Vita vya Harambee Stars na Simba wa Atlas. Jumapili saa 9 alasiri, tarehe 20 Agosti mwaka 2025, uwanja wa Moi International Sports Centre Kasarani. Harambee Stars wa Kenya wakutana ana kwa ana na Simba wa Atlas wa Morocco. Ni siku ambayo siasa za Kenya ni jukwaa la maigizo. Naibu wa rais wa zamani Rigathi Gachagua yupo Marekani akidunga sindano za one term, huku minong'ono ikizidi kuongezeka kwamba huenda akatiwa mbaroni na nguvuni pindi tu atakaporudi nyumbani. Lakini leo nafasi hiyo inahamia kwa Morocco, wanaokuja Kasarani wakitaka kupiga sindano za ushindi kwa timu ya Kenya, huku minong'ono ikisema kwamba huenda nao wakakamatwa, si kwa pingu kama atakavyokamatwa Wamunyoro, bali kwa buti la Mkenya, kwa mioyo ya Wakenya na ukaidi wa timu ya Harambee Stars. Simba wa Atlas watawasili wakiwa kama majitu yaliyovikwa wekundu, mabingwa wa kaskazini mwa Afrika. Hawatikisiki, hawashindiki, hawapigiki, hawafungwiki. Kwani ni kesho. Hawa ni Goliathi wakiwa na ushindi mwingi sana, sauti yao ikirindima kutoka Casablanca hadi Cairo. Lakini leo wamesimama kwenye nyasi za kijani za Kasarani, na mbele yao Daudi wa Kenya akiwa ameshika kombeo, yani sling, macho yakiwaka moto, tayari kuwapa ladha kamili ya one term wana Morocco. Kutoka barabara kuu ya Thika, jiji linanguruma kama simba. Mitaa ya jirani ya Mirema na Roysambu inaning'inia na kushangilia kimya kimya, ikiwa na kiu cha ushindi kwa Kenya. Ndani ya uwanja, jambo nadra limefanyika, jambo lililo sawa na machozi ya samaki. Ngoma za isukuti za mashabiki wa AFC Leopards, nyimbo za mashabiki wa Gor Mahia, pamoja na vigelegele vya mashabiki wa Tusker FC waliokuwa mashabiki mahasimu wakali. Sasa wote wameungana. Wote wameungana kama ndugu kwa lengo moja, kuona Wakenya wao wakiliangusha jitu hili la Morocco, Waafrika bandia. Siasa ya Kenya nayo inaleta kivuli chake uwanjani. Kisa cha Kasongo cha kuwezesha wananchi hasa vijana katika kaunti ya Nairobi kilichofanyika ikulu ya Nairobi mnamo siku ya Jumamosi, kilichodhaniwa kuhamasisha vijana hao, kilimramba Kasongo na kuambulia patupu pamoja na kwenda mrama. Kama ambavyo ujasiri wa Morocco unaweza kuanguka na kuwaendea mrama mbele ya uimara wa timu ya Kenya. Lakini tahadhari, maana kisa kinaweza kumgeukia pia Mkenya. Kosa moja, nafasi moja, na ni Harambee Stars watakaokosa chao na kujipata wakitapatapa kwenye tope la aibu kwa kushindwa magoli mengi kuliko meno kwenye kinywa cha binadamu na kuwaacha majirani wao watoto wa Samia wakiwasimanga na kuwadhihaki. Lakini Wakenya wanaujua wajibu wao. Odhiambo, muuaji wa kimya, Brian Omondi, kipa anaifanya milingoti ya goli ionekane mirefu zaidi, viungo wa kati wote wakikimbia kana kwamba wamekopa pumzi ya kesho. Morocco huenda wakawa wawindaji waliojiandaa vizuri, lakini ukali wa kung'atwa na mdogo huonekana zaidi pale ambapo jitu halitarajii. Kipenga kitapulizwa, mbio za miguu funga bao zitaanza, na jua litakapozama juu ya anga ya Nairobi, kando kando ya hoteli maarufu na kifahari ya Safari Park, kwenye barabara kuu ya Thika kwa kumbukumbu za Rais Kibaki, foleni ikiwa imesheheni, moshi ukipanda kutoka kwenye vibanda vya chakula, swali moja litasalia angani Kasarani. Je, Wakenya wamewakamata kweli simba hawa wa Atlas au simba wameondoka wakitabasamu? Wewe unadhani timu gani itashinda?